Wapo watoto wa kiume ambao wanatunzwa na wakina mama. Sheria haisemi chochote. Wewe una mtoto wako anakwenda boarding school Tanga, umempa pocket money, akifika pale mjini anapokelewa na mama, anatunzwa. Matokeo yake anaacha shule, na kule anakotunzwa anamrutubisha yule mwanamama mpaka anapata ujauzito. Je, hapa kosa linakuwa ni la nani? Mimi nadhani kwamba hapa sasa kosa lio na huyo mama anayemtunza mtoto wa kiume nyumbani kwake, na ahukumiwe na yeye miaka 5 ama faini milioni 5. Kwa sababu tukiacha kwamba tusiweke adhabu kwa ajili ya wakina mama ambao wanahusiana na watoto wa kiume wanafunzi, tutakuwa hatuwatendei haki wanaume na hatutakuwa tunawafanya wanafunzi wa kiume waingie kwenye, kwa sababu mtoto huyu akizaliwa, chukulia kama kijana yuko kidato cha 4, amesababisha ujauzito kwa mama mmoja huko mtaani. Atakapoenda kidato cha 5 cha 6 anaanza kusumbuliwa matunzo ya mtoto mara nini, wakati kumbe mama yule ndio yeye alisababisha hiyo hali. Kijana alikuwa shule, lakini yeye alifanya ushawishi wa kumfanya mama yule apate mtoto. Kwa hiyo mimi nachoomba sheria hapa iseme, maana hakuna sheria inayosema chochote juu ya mwanamama ambaye anamtunza mtoto wa kiume na kusababisha ujauzito kwake. Ilete usawa huo na ihakikishe kwamba huyu mama atakayefanya kitendo hiki na yeye jela miaka 5 ama faini milioni 5.